Maji kwa takriban dakika 30. Karibu ni kufahamisha taarifa hizi za awamu ya saa 7 adhuhuri saa za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba huku mishemishe za Krismasi zikinoga nchini, wazazi wamehimizwa kutofumbia macho maslahi ya wanao ya shule mwaka ujao. Kwa mujibu wa askofu wa kanisa la Revival Prophetic Living Ministries Ignatius Wanjala, ambaye anasema wengi wa Wakenya husahau yanayowasubiri mbeleni, haswa karo ya watoto wanapofungua shule. Wanjala alikuwa akizungumza baada ya kuwabariki ama kuvibariki vikundi vya kina mama wajane kwa mavazi na chakula cha Krismasi, huku akiwataka madereva kuwa waadilifu barabarani ili kukwepa visa vya ajali ambavyo vimekithiri humu nchini.
Na tunauliza kwamba tudumisha amani. Familia ambazo hamjafanikiwa kuwa na chochote, ninawaomba kwamba muwe na amani. Kila ambacho mko nacho, hata kama ni kidogo, shukuru Mungu kwa kipawa cha uzima. Shukuru Mungu kwa kufika siku ya leo. Haswa wa Kenya tunajua mahali tumetoka, tumepitia katika hali ngumu ya kiuchumi, hali ngumu katika taifa kwa ujumla, lakini Mungu amekuwa mwema. Tumebakisha tu siku 6, na wauliza Wakristo wenzangu kwamba tuombee taifa letu, tuombee uongozi, tuombee hii nchi iwe na amani na iwe na uwiano. Watu wasipigane na pia tudumisha amani. Tunapo celebrate tukumbuke kwamba Januari imefika. Watoto wanahitaji kurudi wapi? Shuleni. Kwa hivyo usikule paka usahau. Kula lakini weka kidogo ukijua kwamba Januari watoto wanafungua nini? Shule. Pia natoa wito kwa madereva wanapoendesha magari barabarani, tafadhali muwe waangalifu, tusisababisha ajali. Ni siku chache, lakini siku ambazo tusipokuwa waangalifu zinaweza kutuacha na vilio na majuto.
Tumekuja tumepata vitu nyingi tu, itakupeleka mpaka tarehe 1 tukuje vingine. Yaani hapa unakuwa ukija kama umekonda, yani kuwa tayari kununua nguo mpya. Bure tu utaweza.
Tena tumepata zawadi kwa wazee wasiojiweza na kwa kina mama ambao wajiweze. Sasa Wakristo wa Revival Mission na wale wote, Mungu awawekee bidii ili tupate kuendelea.
Kwa niaba ya kina mama wangali wachanga na wamewachwa na waume zao wamelala, hebu mtumainie Bwana na atakusimamisha.